Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Zima.
Uko poa, umependeza.
Yeah. Asante.
Kuwa balozi wa Amoret Sanitary Pads pamoja na Choice Baby Diapers ilikuwa vipi?
Naweza nikasema sometimes ni Mungu peke yake kwa sababu mwanzo nilikuwa nimeweka tu kidogo, jamani, kidogo.
Shukeni chini basi kwanza.
Shusha chini kidogo, samani. Kidogo. Unaweka juu sana, shusha chini.
Okay.
Mwanzo nilikuwa nimetoa asilimia kama 20 tu kwenye hizi pads za Amoret, lakini wenyewe kama kampuni wakakaa wakanifikiria, wakaamua kunipa uambassador wa Choice Baby Diapers. Yeah, kwa it was hivyo.
Okay, 20% ya hisa. Hatufahamu Fahyma anafanya nini out of kuwa celebrity tu, mpenzi wa mwanamuziki. Ni kitu gani ambacho Fahyma anakifanya mpaka kimemuingizia pesa za kuweza kuwekeza kwenye kitu kama hiki?
Siwezi kuzungumzia vitu vingi sana but I have my own business. Sema mimi sio mtu wa kuonyesha vitu vyangu.
Okay.
Yeah. Ikifika time everyone atajua.
Lakini ni biashara, huenda ukapata wateja kupitia wewe kujitangaza au
Yani biashara, lakini jua tu hivyo kwamba muda bado ya.
muda bado. Okay. Tukiachana na leo wewe kuwa balozi, tuingie sasa katika maisha yako ya kawaida ambapo sasa hivi umekuwa una trend sana kupitia Instagram. Wewe sio mtu wa drama sana. Hii imekuwa vipi?
Mimi unajua kwanza hata sijaona.
Huwezi kuwa serious.
Sijui chochote.
Hujaona kweli yani zile posti zote?
Mi Instagram naingia nikiposti tu alafu naondoka, natoka.
Kwa sababu gani unaogopa matusi au?
Hapana, niko busy sana na familia.
Okay. Si mtoto tu yule na saizi ameshakukua au familia gani tena nyingine? Ni yule dada tu ndo ambaye anakupa pressure wewe usiweze kuingia kwenye Instagram, yule dada video vixen kwenye video ya I love you ya Rayvanny.
Hapana, lakini siwezi kuzungumzia hivyo vitu saizi kwa kweli. Ni vitu ambavyo sivitaki hata kuvizungumzia wala kuvipa priority sana. Yeah, hivyo.
Ukuonekana Madale na Rayvanny, shida nini?
Wewe.
Utaanguka sasa, sogea huko.
I was very busy na kuandaa this thing ambayo leo tuko hapa. Unajua si nilikuwa ni lini vile 14?
Jumanne.
Yeah, na leo it's Alhamis. Kwa I was very busy ile Jumanne.
Lakini nyinyi ni familia, tumekuwa tukikuona katika events nyingi sana za WCB na vitu kama hivyo. Ile ilikuwa vipi? Ndio kwamba hamko karibu na Rayvanny ndio maana umeshindwa kufika au
Mbona naendaga events nyingi sana? Kwa nini ile tu watu wanaongea sana?
Ndio tuambie sasa kwa nini?
Yeah, nilikuwa busy na familia yangu.
Okay. So make it clear, wewe na Rayvanny, are you guys together au ndio mmeachana kabisa?
Yeah. Siwezi kuzungumzia hicho kitu kwa sasa. Ikifika muda nitaita waandishi wa habari kama hivi, then nitaweka kila kitu wazi, but for now leo naomba tu niishie hapa kwenye hizi products please.
Kwa hiyo tutegemee kumuona tena Rayvanny na Fahyvanny wakipostiana kupitia Instagram.
Mungu ni mwema, anaweza kuyatenda yote. Yeah.
Anaweza kutenda nyinyi kurudiana pia, si ndio?
Hapana, sijasema hivyo, lakini ndo nimemaanisha hivyo ni kwamba yeah.
Yeah. Yeah, nini sasa?
Ni kwamba ni siwezi kuzungumzia hicho kitu saa hizi.
Au si?
Yeah.
Okay.
Kuona hali ya mahusiano yako ikoje na mzazi mwenzako?
Jamani, hayo maswali mbona mnayapenda sana?
Kwa sababu hatukupati tena.
Hapana, mimi napatikana.
Labda pengine mnawasiliana sasa hivi au iko kimya, mko kimya tu kwa sababu kila mmoja yuko na shughuli zake.
Mimi nafikiri issue inajieleza kabisa. Haina haja hata kuelezea. Yeah, alafu it's not a right time sasa hivi. Ukifika muda mwafaka nitaongea kila kitu.
Vipi unapomwona mzazi mwenzio yuko na mahusiano, pengine kama kuna kunyapia nyapia mahusiano mengine, wewe hilo unalichukuliaje? Unahisi kwamba pengine ndoto zenu zinafia hapo au kuna
Sijawahi kumuona mzazi mwenzangu ana mahusiano na mtu yoyote yule. Ndio maana nasema siwezi kulizungumzia ili kwa sasa hivi.